Katika mkutano na wanavikundi vya ushirika ambapo alikabidhi shilingi milioni 3.5 kwa wanavikundi wakazi wa Kilombero, mwakilishi wa jimbo la Kiwengwa Mheshimiwa Asha Abdullah Musa amesisitiza kuachana na matumizi mabaya ya misitu wa uhifadhi wa Kiwengwa ili waweze kunufaika nao hapo baadaye. Amesema suala la uhifadhi wa mazingira katika hifadhi ni jambo la msingi, kwani kutaweza kuepukana na majanga nchi kuwa jangwa.
Sana kwenye msitu wa hifadhi, na waombeni mufate taratibu za kwenye nini msitu. Na waombeni sana, mujitahidini sana mufate taratibu ili yasiwakumbe yale na sisi mkatutia kwenye nini, kwenye matatizo.
Wanavikundi waliopatiwa msaada huo wameshukuru, kwani kutaweza kutatua baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo ununuzi wa pembejeo ili kuendeleza vikundi vyao vya kilimo.
Msaada huu tutakwenda nunua mbolea na dawa nyingine, bado mpunga tutapiga. Tumeshukuru sana.
Akizungumzia kuenea kwa maradhi ya kipindupindu, Sheha wa Shehia ya Kilombero ndugu Mohamed Haji Faki amewataka wakazi wake kuachana na malalamiko ya kutopata dawa za maji za kutosha, bali kuendelea na utamaduni wa kuchemsha maji na kunywa kama kinga dhidi ya maradhi.
Tunachotakiwa tuchemshe maji, tunayo kwa sabuni. Tumefahamiana jamani, tuitizameni hii, haina mjadala.
Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.